Baraka kwa watu. You know, being a blessing to somebody means ya kwamba watu wanaweza kukula kupitia wewe, mtu anaweza kupata furaha, mtu anaweza kupata ushauri, mtu in any way ambayo unaweza kubadilisha nayo maisha ya mtu, hiyo ni kukua baraka katika maisha ya mtu. Hallelujah. So lazima tuwe baraka kwa watu. Mungu anaenda kutubariki ili na sisi tuwe baraka. Na ndio maana nimesema ikiwa kuna laana inayo operate kwa anga yako, Mungu aliondoe leo hii ili ubarikiwe mpaka ukue baraka kwa watu, which means watu watakula kupitia kwako, watu watasaidika kupitia kwako, watu watapata kivuli kupitia wewe. Na ndio maana huwa naambia mtu ukiteseka usilie, kwa sababu wewe ni mti, na mti huu ukikatwa watu watakosa kivuli, mti huu ukikatwa watu watakosa matunda, mti huu ukikatwa mambo mengi, environment. Praise God. So wewe ni mti ambaye unabeba vitu mingi. Environment inaharibika mti ikiwa umekatwa. Hallelujah. So which means ya kwamba sisi ni watu wa dhamana sana. Na ndio unaona Mungu katika viumbe vyote, Mungu ana value mwanadamu. Lakini mwanadamu mwenye kukua valued na Mungu anajidharau. Mpendwa, toka katika kujidharau.